Nilisaidia na Flora, hivyo vingine sikupata, lakini Flora nimepata, suruali nimepata. Nyumbani kama niko kwa MP, mamangu ananipatia, lakini sijui kama nimeteseka vipi tena kwa mjamzito. Tumeelewana huyo boyfriend wangu, tumeendelea ta hivyo sasa, tuka asema haya, leo ni leo, utaenda tujaribu kuwa kwa mapenzi. Haya, mimi siku 6 tukaenda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi sikupata, wa kwanza, wa pili, wa tatu, niko na mimba. Nikamwambia haya, akasema hapo nimemwambia hakuna mimba lolote. Akanifuata tena akaniambia sawa, nimeelewa. Ameniambia nifuate kuja shule, mamangu wazazi wakaniambia nifuate kuja shule. Najipa moyo nifuate kuja shule.
Cause mi niko na mamangu, babangu aliaga. Ni atafute, mara nyingine anakosa pesa mpaka ya kununulia pads. Nimfanye kuombaomba. Nashukuru waliponiletea hizo pads, walinisaidia pamoja hapo. Zilinisaidia sana. Mpaka na sasa twamuomba mtusaidie zaidi navyo. Kwa naomba marafiki zangu. Siku nitakayoingia kwa mwezi naenda kwa marafiki zangu, naenda kuwaomba nisaidie. Nilipopata msaada wa crack ulinisaidia pamoja hapo, mpaka na sasa nashukuru sana kwa msaada wenu.
Kesi hizi za watoto kudhulumiwa kwenye hii shule yetu ya Mvakae imezidi. Mwezi uliopita tuliweza kurescue wasichana 9 kutoka kwa hii shule ambao wote walikuwa ni wajawazito. Na yale ambayo tunapambana nayo katika jamii ni kwamba hamasa sana tungeomba sana waweze wazazi kuhamasishwa juu wengi hawajajua umuhimu wa haya mashirika vile ambao wanasaidia watoto. Tumekuwa na changamoto kwa wazazi, lakini kwa saa hii twaona kidogo vile mashirika yanakuja yakija wanaelezwa na twaona itatuletea msaada.
Cases za defilement huku zimekuwa ni nyingi sana, kesi za incest zimekuwa ni nyingi sana, na tumeweza kuangalia na kuhoji baadhi ya watoto na tukaona haswa haswa sana wanadanganyika na hali ya pesa. Utapata mtoto mdogo wa 14 years ameweza kudhulumiwa na kijana wa bodaboda. Ukiangalia pengine amepewa shilingi 50 ama shilingi 150. Wiki 2 zimepita, tumeweza kurescue watoto 8 ambao watoto 8 wote hao wako wajawazito, age between 14 mpaka 16. Wote walikuwa wajawazito kutoka kwa shule moja, ambayo iliweza kutufanya ikatupatia motisha kuweza kukaa chini na kuongea na watoto one on one na kuona shida iko wapi. Na juhudi zetu za kuweza kuongea na watoto na wazazi naona imeweza kutuzalisha matunda, kwa sababu saa hii at least mtoto pia anaweza kujijua na kuweza kujitambua ya kwamba mimi nahitaji kujitunza na mimi nahitaji nikawe kiongozi wa kesho kutwa.
In Kilifi County, and especially Magarini. In Magarini area, I'm confident to say we used to have disco matangas, but as we talk now, they even know those communities, the community members know we don't condone disco matangas, because you find that most of our girls, especially the innocent kids, they've always been going through those discos, and that's where they've found these men, because there are many there and they have different vices. That's where they've found each other, and through that, that's when they've been engaged in those acts. But as we can talk now, Magarini is even known. If you talk to these people, they'll tell you, well, once chief notes Ama hears that sound of disco matanga, you won't have peace here. And we have good police officers, especially the OCS, who they have worked hand in hand with us to ensure that we stop the disco matanga, which have been participating, ama nini, contributing towards high pregnancy cases.